Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Tukiendelea na adabu za kuvaa, leo ni adabu ya sita ambao ndio ujumbe wetu wa leo. La ba'sa lilmuslimi an yatakhattama bi khatami lfidda, hapana shaka wala si vibaya kwa Muislamu kuvaa pete ya fidda, au yankusha fi fassi ismahu, au kuitia nakshi katika ile pete juu yake pale la jina lake, yani akaitia nakshi ya jina lake, akaandika jina. Wayattakhidhahu tabi'an, na akaifanya ile pete kuwa ni muhuri. Yatba'u bihi rasailah, akipiga mihuri barua zake, wa kitabatihi, na maandishi yake. Wayuwaqia bihi sukuka wa ghairaha, na akipiga mihuri cheki zake na mfano wa dokumenti mbalimbali. Litikhadhi nabii sallallahu alayhi wasallam khataman min fidda, wa kule kujifanyia Mtume rehma na amani za Mwenyezi Mungu pete ya fidda. Nakshuhu, nakshi yake ilikuwa pete ya Mtume Muhammadun Rasulullah, ilikuwa imeandikwa hivyo, Muhammadun ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa kana yaj'aluhu fil khinsari, Mtume alikuwa akivaa wakijalia katika kidole chake kidogo, min yadihi lyusra, kunako mkono wake wa kushoto. Liqauli Anas radhiyallahu anhu, kwa kauli ya Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, kana khatamu nabii sallallahu alayhi wasallam fi hadhihi, ilikuwa pete ya Mtume rehma na amani za Allah zimwendee katika hiki. Wa ashara ila alkhinsari, na akaashiria kwenye kidole kidogo, min yadihi lyusra, kunako mkono wake wa kushoto. Adabu yetu ya saba, alla yalbasa almuslimu libsata almuslima, asivae muislamu wa kiume vazi la muislamu wa kike, wala almuslimatu libsata rajuli, wala muislamu wa kike akavaa vazi la muislamu wa kiume. Litaharimi rasuli sallallahu alayhi wasallam dhalika, kwa kuharamisha kwake Mtume Allah rehma nyingi na amani zimwendee hilo. Biqaulihi, pale aliposema Mtume, laana Allahu almukhannithina min arrijali walmutarajjilati min annisa, amemlaani Mwenyezi Mungu au amewalaani Mwenyezi Mungu wale wenye kujitia ukhanithi kunako wanaume, kwa maana kuvaa nguo za kike, wale mutarajilati minan nisa, na wale wenye kujitia udume kunako wanawake wakavaa nguo za kiume. Wa qaulihi, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, laana Allahu rajula yalbasu libsata almar'a, amemlaani Mwenyezi Mungu mtu aliyevaa vazi la kike wa kiume huyo. Walmar'atu, na mwanamke, talbasu libsata rajuli, aliyevaa vazi la mwanaume. Kama laana almutashabbihina min arrijali binnisa, kama alivyolaani wanaume wenye kujifananisha na wanawake. Wale mutashabbihati min annisai birrijali, na wanawake wenye kujifananisha na wanaume. Ndugu zangu, hasa kina mama, tumeona mavazi ya wanaume yamevamiwa, wanawake wamevamia mavazi ya kina baba. Wao ndio wavaaji wakubwa wa suruali, mashati, fulana na mfano wa hayo. Leo washindwa kumwelewa kama huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke. Na mbaya zaidi, wengine maumbile yao ni makubwa, wanavaa suruali zimewabana, ni wanaume kwisha kazi, jambo ambalo latia aibu familia zao, latia aibu dini yao na hasa utu wao. Ndugu zangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha ilipwe kila nafsi kile ambacho imechuma, na hakutokuwa na dhulma siku hiyo.
Hadharini, hadharini ndugu zangu kina mama kuvaa mavazi ya wanaume. Hakuna uzuri hata kidogo, ni kujianika na kujidhalilisha. Wallahi, Muislamu wa kiume mcha Mungu hawezi kumpenda mwanamke mvaa suruali, havutii hata iweje. Lakini mvaa jilbab, akavaa nguo yenye sitara, mwanamke huyu anavutia na anapendeza kwa wale wacha Mungu. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.